Ndugu wanahabari, jeshi la polisi mkoani Morogoro linaendelea kuimarisha hali ya usalama kwa kufanya doria na operation mbalimbali. Msingi hali ya mkoa wetu ni salama na tunakwenda vizuri. Katika operation hizo limefanikiwa kumkamata Shabani Hassani na Lioto. Huyu ana umri wa miaka 20, mkazi wa Kivukoni, wilaya ya Kilombero. Huyu amekamatwa akiwa na silaha moja ya moto aina ya gobore na akiwa na maganda 7 ya risasi ambayo tayari zishatumika na alikuwa ni maganda ya risasi za aina ya shotgun. Hii tukio limetokea tarehe 17 mwezi wa 10 mwaka huu usiku katika eneo la Muhola, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Pamoja na silaha hii pia aliweza kukamatwa akiwa na nyara mbalimbali za serikali ambazo ni nyama ya mnyama ajulikana kwa jina la kongoni, sikio na mkia wa mnyama tembo. Pia mtuhumiwa alikuwa akitafutwa kwa matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo ujangili. Kwa hiyo tumefanikiwa kumkamata. Wakati huo pia amekamatwa Xavier Gapunje Mnyawanu. Huyu ana umri wa miaka 67, ni mkulima mkazi wa Uleling'ombe. Hii ni wilaya ya Ruhembe, wilaya ya kipolisi. Akiwa na silaha moja aina ya gobore isiyokuwa na namba za usajili. Yenyewe alikuwa na goroli 13 pamoja na baruti gramu 15 ambayo anaimiliki bila kibali vyovyote hivyo na anavitumia katika shughuli za uwindaji haramu. Na hii tukio limetokea tarehe 19 mwezi huu wa 10 2024 katika mfululizo wa operesheni zetu majira ya asubuhi katika kitongoji cha Ibumu, kata ya Uleling'ombe, wilaya ya kipolisi Ruhembe, mkoa wa Morogoro. Operesheni zetu pia zimekwenda kwenye udhibiti usalama barabarani tunapoelekea kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka, na katika udhibiti huo tumefanikiwa kuwakamata madereva 34. Hawa wamekamatwa na kufungiwa leseni zao kutokana na makosa hatarishi kwa usalama barabarani kutokana na doria inayoendelea. Sheria ya makosa ya usalama barabarani inaturuhusu kufungia leseni au kuwapa tahadhari madereva kwenda kufanya shule tena tunapoona wanakengeuka. Kwa hiyo jumla ya madereva 34 wamefungiwa leseni zao na wengine wametakiwa kwenda shuleni kwa ajili ya kupata mafunzo upya. Madereva 6 wamefungiwa leseni kutokana na kuendesha gari wakiwa katika hali ya ulevi. Na hawa ni George Charles Fiovile, Yusuf Mohamed Shamte, Buse Julius Buse, Ruben Eliudi Nswira, Musa Rashidi Lemi na Juma Abbas Hundi. Hao walikamatwa wakiwa walevi, wanaendesha magari wakiwa katika hali ya ulevi. Lakini tumekamata madereva 10 ambao waliendesha katika mwendo hatarishi na mwendo kasi. Hawa ni Shukuru Peter Mohamedi, Athmani Mohamedi Ali, Moses Evarist Mbeyela, Ali Adam Mfumbi, Josephat Matias Msengi, Ali Adam Mfumbi, Evaristo Godlive Goliama, Sadiki Juma Athmani, Marwa Masanja Mwita na Abdulaziz Jonas Mnyagwa. Lakini wako madereva 18 ambao wameelekezwa kwenda shuleni kujikumbusha mambo kadhaa wa kadha kuhusiana na fani hiyo, na wenyewe orodha yao wako hapo wakiongozwa na Nazareno Daniel Sarwat. Kwa hiyo jumla yao wenyewe wako 18. Aidha, jeshi la polisi limewakamata Ramadhani Selemani Pangala mwenye umri wa miaka 38 mkazi wa Temeke, Dar es Salaam, na Clay Alois Mda miaka 52 mkazi wa Manyoni, Singida. Hao walikamatwa wakiwa na nyara za serikali ambazo ni meno, vipande vitatu vya tembo, vipande vitatu vya meno ya tembo vikiwa kwenye mfuko wa sandarusi tayari kwa kuvisafirisha. Na hii tukio limetokea tarehe 18 mwezi huu wa 10 2024 jioni katika kata ya Kasiki, wilaya ya Kilosa, mkoa huu wa Morogoro. Naomba tu nitoe wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi, na pia niwatake wananchi wema kuacha tabia ya kuingia katika hifadhi na kuchukua viungo vya wanyamapori, kwani hizo ni nyara za serikali, na linawataka madereva wote kuzingatia sheria za usalama barabarani pamoja na kuhakikisha wanafanyia kazi yale yote ambayo wanafundishwa katika shule za udereva wanazozisoma, ili tupunguze au tuondoshe kabisa matukio ya ajali ambayo yamekuwa yakitokea mara kwa mara.